Kama kawaida Babakaunty hapa. Niwaambia leo niko chuo fulani hapa inaitwa Kahawa Sukari. Hii ni Kahawa Sukari. Ukiangalia hivi Kahawa Sukari, Kahawa Sukari ni ukienda hivi round. So nimekuja hapa kufanya kitu inaitwa Babakaunty Deliveries. Babakaunty Deliveries na deal na goods. Wewe uko mahali unataka usurpriseiwe ama unataka kutuma goods from to your family in Kenya ama from Nairobi to Mombasa ama from Mombasa to somewhere. So mimi kama Babakaunty nakujanga through, nakuja hapo katikati. Nilikuwa na sasa tumefanya our 12th successful deliveries. Nimeenda Kisumu, nimeenda Kitale, zimeenda Eldoret, kuna zingine zimeenda Kiserian, Ngong, Narok. So kuna ingine pia Meru by the way. So leo niko hapa inaitwa Mtesh hapa Kahawa Sukari. Last week kuna client wangu fulani alikuwa anataka kiti, akaniambia kana anataka around Kisumu, nikaenda Kisumu nika make sure amepata Kisumu. So tena nikapata mwingine akaniambia nataka 5 seater. Wa Kisumu alikuwa 7 seater tukapeleka. Sasa walikuwa anataka 5 seater, nikamwambia worry no more. Nikamtumia all types, all everything because mimi ukitaka kitu nafanyanga research. Jana kuna mwenye alitaka kiatu pair 7. Alikuwa anatoka US, alikuwa anataka hizo viatu ziende Eldoret, nime make sure zimefika kwa gari, so ziko kwa njia sahihi. So leo niko hapa kwa Mtesh. Hapa Mtesh. Mtesh is hapa yeye anauza viti. So kuna ma client, kabla hiyo ningependa kuwapeleka around. Hii kiti inaitwa L shape. Hii ukiwa na pesa yako kama 35 unaipata vizuri. Yes, hii inaitwa L shape. Hii pia nilitumia picha client lakini ya kutaka L shape alikuwa anataka 5 seater. Hii ni L shape ingine. Hii kwanza ukiangalia material. Sisi unajua tuna deal na quality. Mimi nilisema mtu akitaka kitu lazima nijipeleke in person nione, ndo usiseme oh niligongwa na Babakaunty, sio uligongwa na deliveries wake nini. So hapa hii kiti iko hapa juu. Hii ndio tunahitaji. Hii ndio ya client inajengwa. Nili make sure nikuja nione ikijengwa, nione na macho, asiseme oh sijui hakujengewa nini. Sasa hapa ndio inaitwa Mtesh. Hizi viti, hii ni gani? Hii ni L shape. L shape hii unaona kama hata material yake ni strong. Hii material inaitangwa aje? Fabric, it's very strong. Inakuja mpaka na table yake, ndio ile ingine pale. Iko na oh, in stool. Spring, oh, ina spring. Hii unajua bei yake si kama by then spring. Bei yake si kama hizo zingine. And then sasa kuna table, kuna kitanda, kuna viti hapa. Hizi ziko kwa displays zinangoja kuvalishwa nguo zikuwe smart. Kuna hizi, hii inaitwa TV. Oh, hii ndio TV stand. Sisi tunanuanga tu bora tumevaa. Alafu kuna hizi, kuna kitanda pale, zote ziko mingi sana sana hii. So kwa wale watu wanataka viti, wanataka kitanda, we niambie tu, nikuleta hapo kwa Mtesh, uchague yako iende. Ndio hizi ma textures. Textures ni inaitwa fabric. Oh, nimetanga textures. Fabrics. Kama sasa unapata client wetu anataka fabrics ji yake ilikuwa zini kama gani? Ndio hizo zote zimejipanga. Mimi nilichukuanga kama hii. Ni mimi ni mtu wa Chelsea. Unaweza chagua wewe ni demo, unataka yellow, unataka ya ofisi. Sasa client wetu alitaka hii. Kama hii I think. Unaona unachaguliwa sasa tu, sisi ndio tunakuamulia uone amua unataka gani. Ukitaka L kwanza tunatuma mapicha zote. Kiti venye iko, venye inafaa unataka. Alafu unakuja tunakujengea. That's what Babakaunty inafanya hapa. Hii ni kitanda. Hii ni 5 6 by 6. 6 by 6. Una zina kunguni kuja. Kuja leo kitanda kama hii. Master bed. Unalala mpaka unasikia we ni CEO. Hii tu ni umesema ni 30. 30. 30 na ni kitu fiti. So guys, karibuni hapa kwa Mtesh. Ni Mtesh. Tuko hapa Kahawa Sukari. Unakuja tu na place order, sisi ni hao. So acha kwanza niangalie ile yetu iko hapa juu. Inamalizika pole pole tu. Inaenda tu pole pole na lazima ishe. Sisi hataki kozi Sijui ilikuwa aje, sijui ilikuwa aje, Babakaunty hakudeliver, Babakaunty sijui nini. So kuna kitu nataka kuambia. Acha nikae hapa. Oh, hii ni table. Vile naambia Babakaunty na deal na hizi vitu za online. Unapata kuna customer anataka kiti, na that's why nilikuwa naambia maybe uko majuu, uko Saudia, uko Qatar, uko Dubai, uko sijui wapi, uko USA, uko Canada, uko UK, na uko na trust issue na familia yako wenye wamebaki Kenya, either iwe ni familia, relative, friends, unawatumianga pesa na wanakula, na unashindwa venye utatuma kitu ibaki kwa hiyo boma ama ibaki kwa hiyo nyumba. Trust me, mimi ukinitumia, kama unataka kitu tuna make sure tumenunua kiti inaenda. Sisi ndio Moya David wenyu. Tuna make sure imefika na kupigia picha, tunakupostia, tunakwambia, tunakutumia, tunakwambia iko aje. So hiyo hapo ndio iko, because kuna watu wanafanyanga, unapata kitu imekam, kitu inakuja, unatumia pesa and then ile ulikuwa umesema unatumia pesa unataka kununua kitu and then unakula. Sasa mnapata mko na trust issue na ule mtu wenyu. Mimi niko hapa, wewe unatuma, tuna make sure imefika. Hizo vitu kwanza zile viatu pea saba tumenunua zikaenda Eldoret, ziko almost kufika. Na huyo amekuwa kitu trust. Kwanza kuna wakati nilimtumia mpaka omena, mchele 70 kg, 50, zinakuwa tu zikienda. So that's why Babakaunty.
Hakuna. Hapo hapo. Toka hapo.
So guys, it's day 2. Kama kawaida tumekuja sasa kuchukua delivery sasa. Ukiangalia pale kuna kalori. Ilikuwa inafaa tuchukue kiti jana usiku but hatungeichukua because ofisi zilikuwa zimefungwa ya delivery ya lori ile pale. So tutaka kuichukua saa hii and then iende mali inaenda. So hapa hii inaitwa wrapping ndio isikuwe na vumbi. Hii inaitwanga, hii umesema inaitwaje? Hii ba wrapping paper.
Wrapping paper. Wrapping.
Ndio isikuwe na vumbi. Hii sasa hiyo ndio procedure yake.